Jioni ya leo tawaalika tutakusoma Samueli wa pili sura 15, ndio ujumbe wetu ulipo siku ya leo. Tumesomewa vizuri katika sura ya 15 mstari wa 19 na kuendelea mpaka 23. Biblia inasema, ndipo mfalme akamwambia Itai Mgiti, mbona wewe unakwenda pamoja nasi? Rudi ukae na mfalme, maana wewe u mgeni tena u mtu aliyefukuzwa mahali pako mwenyewe. Kwa kuwa umekuja jana tu, kwa nini nikusumbue leo na kuzungusha huku na huku pamoja nasi? Nami naenda niendako. Rudi wewe ukarudishe na ndugu zako, rehema za kweli na ziwe pamoja nao. Na Itai akamjibu mfalme akasema, kama ishivyo Bwana na bwana wangu mfalme aishivyo, hakika yake kila mahali atakapokuwepo mfalme bwana wangu, ikiwa ni kwa kufa, ikiwa ni kwa kuishi, ndipo atakapokuwapo na mtumwa wako. Basi Daudi akamwambia Itai, haya, nenda ukavuke. Akavuka Itai Mgiti na watu wote na watoto wadogo wote waliokuwa pamoja naye. Na nchi yote ikalia kwa sauti kuu, nao watu wote wakavuka. Mfalme mwenyewe naye akavuka kile kijito Kidron, na hao wote wakavuka wakielekea njia ya nyika. Neno la Yesu linasema kwamba nitakwenda pamoja na familia yangu. Katika sura hii ya 15 iko familia hapa, familia ya mfalme Daudi. Familia ya mfalme Daudi kama zilivyokuwa familia zingine, na yenyewe ilikuwa na changamoto za kutosha. Kwanza alikuwa na watoto wa kutosha. Unajua, wakati mwingine tunaomba Mungu atupatie watoto na tunasema watoto ni mbaraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Daudi alikuwa na kijana aliyeitwa Abisalomu, anatajwa katika sura ya 15. Biblia inamtaja Abisalomu kama alikuwa mtoto mzuri kwa sura, anasema alikuwa mwekundu, lakini ambaye alikuwa na matatizo katika moyo wake, lakini alikuwa ni mwanafamilia ya mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa mfalme. Biblia inasema katika sura ya 15 huyu kijana alimsaliti baba yake. Mstari wa kwanza unasema, ikawa baada ya hayo Abisalomu akajiwekea tayari gari na farasi, watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Alikuwa anatengeneza uasi katika ufalme wa baba yake. Yeye yuko nyumbani na hakutosheka, na sasa anatengeneza uasi. Tena Abisalomu huondoka asubuhi na mapema, husimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lilokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Abisalomu mwita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa mji fulani wa Israeli. Naye mfalme amwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Sasa huyu kijana Kwanza ametega, amejipatia waasi wenzake wamefika 50. Halafu akaanzisha slogan moja ya ajabu kwamba yeye anakaa langoni kila asubuhi, watu wanakuja kwa mfalme, nataka kumwona mfalme. Ndiye mjomba, unaitwa nani? Sasa mimi naitwa Mwamba. Wewe unatokea kwa kabila gani? Basi unataja kabila lako. Mwambie una shida gani? Mimi shida yangu ni hii na hii na hii, na kwa kweli nilitaka nimuone nani? Nimuone mfalme. Akamwambia, hivi katika Israeli kweli kuna mfalme? Hakuna kitu. Yaani mungeniweka mimi, shida zenu zingefanya nini? Zingeisha. Daudi yuko kule ndani, humu kuna jamaa anatengeneza mambo yake ya hila. Ndivyo huyu Absalomu alivyokuwa. Hiyo nilikuwa nasema katika mstari wa 5, anasema ikawa hapo alipokaribia mtu yeyote kumsujudia, hunyoosha mkono wake na kumshika na kumbusu. Sasa anasema hivyo ndivyo Absalomu alivyotendea Israeli wote walivyomwendea mfalme ili wapate hukumu, na hivyo Absalomu akawadanganya watu wa Israeli. Naomba nisome mstari wa 10. Mstari wa 10. Lakini Absalomu akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema, mara mtakaposikia sauti ya tarumbeta ndipo mtakaposema Absalomu anamiliki huko Hebron. Jamaa anaanza kujitangaza kwa nani? Kwa mfalme. Sasa tuna mfalme anaitwa Daudi na mwingine tena naye anajitangaza hapa, itakuwa mstari wa 11. Na watu 200 walikuwa 50, sasa wamefika ngapi? 200. Na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu, wakaenda katika ujinga wao wasijue neno lolote. Absalomu naye akatuma akamwita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu. Fitina yao ikawa na nguvu. Mara watu waliokuwa pamoja na Absalomu wakazidi kuwa wengi. Sasa ngoja nitulie pale. Jamaa anaendeleza fitina yake, anataka kufanya mapinduzi, anataka kuchukua ufalme wa baba yake. Maana familia huyu, Biblia inasema alianza na 50, sasa wakafika mia ngapi? 200. Alafu inasema watu wakaenda katika ujinga wao wasijue kinachofanya nini. Unajua watu wa hila, usipokuwa mtu wa maombi hutajua. Utakuja kugundua kwamba umetumbukia tayari. Halafu kitu kibaya zaidi, Absalomu akafanikiwa kumteka mshauri wa jeshi. Huyo jamaa anaitwa nani? Kamanda wa nini? Kama leo tungesema CD, C nini? CDF. Akachukuliwa na nani? Na Absalomu. Sasa nguvu ya Daudi iko wapi? Si imekwisha? Akachukuliwa huyu jamaa huyu. Alikuwa mshauri wa Daudi, mkuu wa jeshi. Akaingia katika vurugu ya Absalomu. Maana anasema katika Zaburi ya 41 mstari wa 9, Biblia inasema, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula, ameniinulia kisigino chake. Sasa ukisoma mstari wa 13, utasoma pale, hata hivyo hatuna mafungu mengi jioni hii. Mjumbe akamfikiria Daudi akasema, mioyo ya watu wa Israeli inashikamana na Absalomu. Sasa Basi Daudi akawaambia watumishi wake wote waliokuwa pamoja naye Yerusalemu, ondokeni tukakimbie, kwa kuwa tusipokimbia hapana mtu miongoni mwetu atakayeokoka mikononi mwa Abisalomu. Haya, fanyeni haraka tuondoke, asitupate kwa upesi na kutuletea maovu na kupiga mji huu kwa makali ya upanga. Hao watumishi wa mfalme wakamwambia mfalme, angalia, sisi watumishi wako tu tayari, tutaenda, tutafanya lolote utakalochagua bwana wetu mfalme. Basi mfalme akatoka na watu wa nyumbani mwake wote wakafuatana naye. Mfalme akaacha wanawake 10 masuria ili kuitunza nyumba. Mfalme akatoka, watu wote wakamfuata, wakakaa kidogo katika Beth-Haki. Watumishi wake wote wakapita karibu naye na kadhalika. Unaweza kuendelea kusoma hapo. Daudi anaondoka Yerusalemu sasa, maana familia ameshaingiwa na Ibilisi. Anaondoka na kundi la watu wachache, anaelekea katika mlima wa Mizeituni. Daudi, Biblia inasema analia, ana uchungu kwamba anayenifanyia hivi ni mtoto wa kuzaa. Ameshika kamanda wa jeshi, ameteka watu wa kutosha, wanatajwa 200, lakini waliendelea kuongezeka na kuongezeka wapambe. Swali la kutafakari: je, ulishawahi kusalitiwa? Unasalitiwa na mtu wa karibu, yule ambaye ulimwamini, labda ni mfanyakazi mwenzako, labda ni mkuu wa kazi, kiongozi, labda ni rafiki, yule ambaye mlikuwa karibu kabisa. Mmoja alimkuta mahali analia, alikuwa na biashara, anasema hela yote amechukua. Rafiki yangu kabisa, hata anasema sielewi, amechukua hela zote ameenda. Sasa mimi nimebaki hivi, hakuna cha mtaji, tuna madeni na watu. Usaliti. Hata wakati mwingine labda ulisalitiwa na mzazi, wakati mwingine ulisalitiwa na mtoto, kama vile Abisalomu anavyomsaliti baba yake Daudi. Labda ulisalitiwa na ndugu wa karibu, labda ulisalitiwa na mwanandoa mwenzako. Mumekubaliana kabisa, huyo wa nyumbani wa kifuani amekusaliti. Labda mchumba amekusaliti. Vijana mpo? Unasubiri jibu, alafu ameyeyuka. Ameyeyuka hewani, au mlishamefikia kabisa. Sasa hata vitu vimetolewa. Mwingine mchungaji akaniambia, mchungaji, ndoa yangu inakaribia. Nikamwambia nitahudhuria katika ndoa yako. Sasa nikawa nasubiri aniambie sasa saa imefika. Naona kimya, subiri kimya. Baadaye anasema yule dada alimsaliti. Nyie wasichana mnasaliti mpaka wachungaji. Sasa mimi nikamtia moyo nikamwambia, unajua wasichana wako wengi tu, Bwana asifiwe. Inawezekana huyo Mungu aliona tu kuna kitu kitakuwa shida kwa mchungaji. Sasa tuombe ili mwingine aje, yule ambaye ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Usaliti ni nini? Usaliti ni kutokuwa mwaminifu katika makubaliano, katika mkataba, katika mahusiano ambayo tumeweka. Usaliti unaongoza katika kudanganya. Mtu ambaye ulidhani mko naye, kumbe hamuko naye.
Nami kwenye miaka yangu hii ya utumishi nimesalitiwa kweli. Yaani mwingine kabisa unajua huyu mko pamoja, kumbe hamko naye kabisa. La la la. Mwisho nikafika nikasema basi nibaki na mke wangu na Yesu. Bwana asifiwe sana. Tubaki wangapi? Watoto naye tunaombea ombea tu kwamba Mungu asaidie. Yule ambaye unamweleza hata siri zako, lakini anafika mahali anafanya nini? Anakusaliti. Unaposalitiwa, usaliti una athari kubwa kwa mtu. Una athari kiakili, una athari kihisia, una athari kimwili na hata kiroho. Unaonaje ukisalitiwa na mzee wa kanisa? Hata ukilitazama kanisa hivi unaona kwamba bado ni kanisa au vipi? Maana mzee wa kanisa amefanya nini? Amekusaliti. Usaliti unaleta maumivu. Usaliti unaleta hali sio ya kawaida. Unaleta misongo mikubwa. Wakati mwingine watu wanaweza kutangaza vitu vingine. Katika Biblia, kitabu cha Yohana sura 18. Yohana Mtakatifu sura 18. Biblia inasema, naanza tu mstari wa kwanza pale. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kidron, hiki ambacho tumekisoma, ambacho alipita Daudi akiwa na maumivu, akiwa anakimbia kijana wake aliyemsaliti. Biblia inasema Yesu akiwa na wanafunzi wake akaenda ng'ambo ya kijito cha Kidron, palikuwa hapo na bustani, akaingia naye yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyefanya nini? Aliyemsaliti, alipojua ya kwamba, alipopajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha, kusudi amsaliti Yesu kwa vipande 30 vya nini? Vya fedha. Halafu kumbe Roho akiondoka hali ni mbaya. Yaani Roho akihama, hata wangehubiri mahubiri meusi meupe, hakuna. Huyu jamaa amekula meza ya Bwana na nani? Na Yesu. Lakini sasa ameharibikiwa, bado anamsaliti Yesu. Kwa hiyo Yesu alionja machungu ya kusalitiwa kama Daudi alivyosalitiwa. Yuda alikuwa ni mtu wa karibu na Yesu, unafahamu, alikuwa akibeba mkoba. Yuda alitembea na Yesu kwa miaka 3. Bado Yuda alijiunga na jeshi la uovu. Yuda alikula mkate na Yesu. Bado Biblia inasema alimbusu, hilo neno kumsaliti. Yuda alisikia mafundisho mbalimbali yanayobadili maisha yaliyotolewa na Yesu Kristo, lakini bado alimsaliti. Vipande 30 vya fedha. Mara ngapi tumemsaliti Bwana?
Wakati mwingine unaweka nadhiri, unasema Mungu akinipa kazi mimi nitamfanyia Bwana kazi. Mungu akinipa kipato nitakuwa mwaminifu katika kurudisha zaka na sadaka. Unaweka nadhiri, Mungu akiniponya ugonjwa huu mimi sitachelewa kanisani. Katika Mhubiri anasema achana na wapumbavu wanaotoa nadhiri wasifanye nini? Wasiziondoe. Anasema hakuna kitu kibaya kama kuweka nadhiri alafu usifanye nini? Usiondoe. Ndio maana wakati mwingine mambo mengine yanakuja katika maisha na unajiuliza, hivi kwa nini hiki kimekuja? Kumbe wewe ni mweka nadhiri ambazo hazifanyi nini? Huzitimizi, huziondoi. Mungu akinijalia nikipata mke nitamtunza. Alafu ukipata mke unamfanyia mambo ya hiana, yale tuliongea mchana. Naanza kumfanyia mambo ya hiana, alafu naanza kumtelekeza, alafu baadaye natafuta mama mwingine, nazidi kuwa pepo zaidi. Wakati mwingine tumemsaliti Yesu katika tabia zetu. Ukija kanisani unavaa koti la kanisani, ukitoka unavua. Siku moja mama mmoja akanichanganya, akija kanisani hana hereni, tukutana mjini ana nini? Ana hereni. Nikasema ni yeye au vipi? Nikasema ngoja hii video naye nione navyo. Kanisani akija mtakatifu hana nini? Hana hereni. Halafu mkikutana mjini ana nini? Hana hereni. Basi tusimjadili huyo mama, tumwache hapo. Wakati mwingine tabia zetu zinamsaliti Yesu. Sasa Biblia inasema Daudi anakimbia. Narudi sasa katika kitabu cha Samueli. Daudi alipogundua tu kwamba mkuu wa jeshi ameenda na Abisalomu, akaona kwamba mambo haya sasa yamekuwa magumu. Biblia inasema akaamua kukimbia. Anakimbia, anapita katika bonde hilo la Kidron ambayo tumelisoma hapa. Hili bonde la Kidron linatambulishwa ya kwamba lilikuwa bonde ambalo lilikuwa kati ya mlima wa Mizeituni na Yerusalemu. Katika bonde hili ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura 29:16, ni bonde ambalo wale Walawi waliokuwa wanafanya kazi katika hekalu walikuwa wanaenda kutupa uchafu wote wa hekaluni, wanaenda kutupa katika bonde hilo la Kidron. Walipokuwa wanasafisha hekalu wanaweka nje, baadaye uchafu ule unabebwa unapelekwa katika bonde la Kidron. Lakini bonde hili la Kidron ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 13, 15:13, ilikuwa ni sehemu ya kuzikia watu na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya vifo, lakini pia ilikuwa ni sehemu ya kwenda kuvunja miungu migeni. Soma Wafalme wa Kwanza 13, 15:13, Wafalme wa Pili 23 na 24. Sasa Abisalomu amekitaka kiti cha ufalme kwa nguvu. Daudi analazimika akimbilie katika bonde hilo la Kidron.
Nataka niseme hivi, yawezekana hili bonde kwa kweli sasa hivi vitu nilivyovitambulisha si vitu vizuri. Bonde yani ni dampo, lilikuwa dampo, tuseme kwa lugha yetu sasa, sehemu ambayo wanatupa mabaki ya miungu migeni, wakivunja wakitubu, wanaenda wanatupa huko. Sehemu ambayo watu wakifa wanaenda wanazika huko. Sehemu ya uchafu wa kila aina wa mahekaluni unaenda unatupa kule. Kwa hiyo ni sehemu ya maombolezo, sehemu ya maumivu. Yawezekana na wewe unapita katika bonde la Kidron. Yawezekana changamoto katika maisha, changamoto za magonjwa. Magonjwa yanarudisha nyuma maendeleo ya mtu. Yawezekana changamoto ya ndoa inakufanya unapita katika bonde la Kidron. Yawezekana ni changamoto ya kiuchumi inakufanya unapita katika bonde la Kidron. Yawezekana ni mahusiano ya kwako na washiriki wenzako au na majirani zako, unapita katika bonde la Kidron. Yawezekana ni changamoto yoyote ile. Kidron pia inasimama badala ya giza, giza la kiroho. Lakini nakutangazia habari njema, Bwana yuko pamoja nasi. Mpango wa Mungu ni mkuu sana kwa siku yako ya leo kuliko jana. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu turudi katika mafungu yetu ya mwisho. Nirudi sasa katika mstari wa 19. Pale nilisoma soma tu, nilitaka tu tujue kinachoendelea. Katika mstari ule wa 19 kuna mtu hapa anatajwa anaitwa Itai Mugiti. Huyu Itai Mugiti alikuwa ni kamanda wa jeshi katika kikosi kingine. Sasa mimi mambo ya jeshi nayajua basi, lakini basi yeye mnayojua ndio hivyo. Alikuwa kamanda wa jeshi upande mwingine. Kama unasikia hii kambi ya jeshi, kambi ya jeshi huku, na yeye sasa alikuwa mkuu huko, huyo Itai Mugiti. Sasa Biblia inasema historia ya mtu huyu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mwaminifu, lakini pia alikuwa mtu ambaye alikuwa ni mtiifu kwa kiongozi wake Daudi. Alipoona machafuko yamekuwa makubwa sasa, huyo kamanda mkuu wa jeshi huyo mtamuona hapa juu ameasi, yeye akaamua kufunga safari kuja kwa nani? Kwa Daudi. Sasa nadhani mnaweza kuelewa vizuri. Sasa tusome. Biblia inasema huyu ndipo mfalme akamwambia Itai Mugiti, mbona wewe unakwenda pamoja nasi? Hili neno tutakwenda na familia zetu, familia yangu. Daudi anamuuliza Itai, kwa nini unataka kwenda na sisi? Mnakumbuka kisa cha Naomi na wale mabinti wawili? Kisa cha Naomi mkisikilize vizuri. Naomi alipoamua kurudi katika nchi yake ya Bethlehem, atoke sasa katika nchi ya Moabu, mahali ambapo mume wake amekufa huko, watoto wake wa kiume wawili wamekufa, sasa amebaki na wakamwana wangapi? Wawili, Orpa na nani? Na Ruth. Aliwaambia, wanangu, mimi naondoka sasa kurudi katika nchi yangu. Wale mabinti wakakaa wakasema, sisi tutakwenda na wewe. Haya, akawaambia, sikilizeni, huko ninyi hamtaweza mambo ya wapi? Ya huko. Kwanza huko hamtaolewa, maana wale ni Wayahudi, Na ninyi ni wa Moabu, wala hawaoi watu wengine, wanaoa wa kwao. Halafu mimi nimekuwa mzee, siwezi nikasema nitaolewa tena nizae watoto waje waoe ninyi, haliwezekani. Kwa hiyo haiwezekani. Aliposema maneno yale, Biblia inasema yule binti anaitwa Orpa akafanya nini? Akaondoka, akarudi. Akarudi kwa watu wake. Watu wa Moabu walikuwa na abudu miungu mingine, walikuwa na mungu wao anaitwa Kemosh. Kwa hiyo huyu Orpa anaporudi, maana yake anaenda kumwabudu Kemosh, sio Mungu wa kweli aliyojifunza habari zake kwa nani? Kwa Naomi. Alipoondoka Orpa, si amebaki Ruthi peke yake. Yule bibi akamgeukia akamwambia, sasa mwenzako si amefanya nini? Ameondoka. Umfuate mwende naye. Maana kama nilivyokuambia kule hakuna kitu. Utakwenda kunilaumu kule hakuna kitu. Yule dada ukisoma katika kitabu cha Ruthi 1 mstari wa 15 mpaka 17, anasema mimi nitakwenda pamoja nawe, popote uendapo tutaenda. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu. Halafu utakapokufa na mimi nitafanya nini? Nitakufa hapo hapo. Nataka niwaambie hivi, katika kumfuata Yesu kuna gharama. Yesu hatishwi na idadi kwamba sasa tumefika 1000, washiriki 1000. Yeye anataka wale walio tayari kuubeba msalaba. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma katika Luka 14 kuanzia mstari wa 25, Biblia inasema mkutano mkubwa ulimfuata nani? Yesu. Walipokuwa wanamfuata akageuka, akawaambia, ninyi kama mtu hamchukii baba yake, mama yake, hata nafsi yake, hawezi kufanya nini? Kunifuata mimi. Ndio anachokifanya Daudi hapa. Kwa hiyo Itai Mgiti amepewa maneno hayo. Mbona wewe unakwenda pamoja nasi? Rudi ukakae na mfalme, maana wewe u mgeni. Sasa ngoja niwaulize swali pale, kazeni pale katika Biblia muangalie vizuri. Anasema rudi ukakae na mfalme. Anakaa na mfalme yupi? Maana yeye amekuja kwa Daudi na Daudi anaondoka. Maana yake ni kwamba anamwambia akakae na Abisalomu aliyejitangaza kuwa nani? Kuwa mfalme. Anasema rudi ukakae na mfalme wewe, maana wewe mgeni tena mtu uliyefukuzwa mahali pako mwenyewe. Wewe umekuja jana tu, kwa nini nikusumbue leo na kukuzungusha huko na huko pamoja nasi? Nami hapa naenda niwezapo kwenda. Rudi wewe ukawarudishe na ndugu zako, rehema na kweli ziwe pamoja nao. Unajua muumini mwingine mpya akiambiwa, wewe batizwa juzi juzi tu bwana, wewe tu ukae, utakuja uende effort nyingine. Usikubali. Waambie nitaenda na mimi. Bwana asifiwe. Waambie na mimi nitafanya nini? Nitakwenda. Hakuna. Sasa mstari wa 21. Sikiliza Itai anavyojibu. Naye Itai akamjibu mfalme, kama aishivyo bwana wangu mfalme, hakika yake kila mahali atakapokuwapo mfalme bwana wangu, ikiwa ni kwa kufa, ikiwa ni kwa kuishi, ndipo atakapokuwapo na mtumwa wako. Kwani haya maneno ya tofauti na ya Ruth? Si ni yale yale? Anasema baba, mimi ninakwenda na wewe. Haya mambo ya kuniambia nikae nyumbani na wanawake 10 uliowaacha hawa na kitu gani ya? Masuria, kwamba tukae tunatunza nyumba hapa, hamuna. Mimi popote unapokwenda tutaenda na wewe. Hayo ndiyo maneno ambayo Yesu anayataka kuyasikia.
Nitakwenda na familia yangu. Katika kwenda hakuna mtu wa kuachwa. Bwana asifiwe sana. Katika kutoa sadaka ya kambi hakuna mtu anaachwa. Bwana asifiwe. Kama yule mama ambaye hata asali humu alikuja kuleta sadaka yake. Sasa wewe je? Lazima tuende wote. Kwa kweli Daudi aliposikia maneno yale, Daudi akamwambia Itai, haya nenda kavuke. Ile hotuba ya Itai ilitosha kumuongoa nani? Kumuongoa Daudi. Bwana asifiwe sana. Akaona hapa nina mtu. Bwana asifiwe. Huyu sio msaliti, huyu ni mtu ambaye anakuja kwa moyo wote. Bwana anataka tunapokwenda kwake tuende na moyo wote, tujitoe kikamilifu, tusiende nusu nusu. Nguo nyeupe kama ni shela nyeupe lazima iwe nini? Iwe nyeupe, isiwe na madoa madoa. Tunataka ukiwa Mwadventista basi. Bwana asifiwe sana. Tuende. Bwana asifiwe. Haya mambo mengine madogo madogo, sijui tujipange mstari wote, hakuna shida, tujipange. Bwana asifiwe. Lakini tuende wote kwa kazi ya Mungu. Hiyo ndio main agenda yetu. Daudi akamwambia, haya nenda kavuke. Biblia anasema Itai Mgiti akafanya nini? Itai Mgiti na watu wake wote, anasema na watoto wadogo wote, kama hao mlivyowaleta leo, kama mlijua somo linawahusu leo. Anasema ya kwamba na watoto wadogo wote waliokuwa pamoja naye, na nchi yote ikalia kwa sauti kuu, na watu wote wakavuka. Mfalme mwenyewe naye akavuka kile kijito Kidron, na hao watu wote wakavuka wakielekea njia ya nini? Njia ya nyika. Itai Mgiti alikuwa kati ya wafuasi wachache waliobaki kumfuata Daudi. Bwana asifiwe. Sikueleza habari za Abisalomu, lakini baadaye alikufa tu yule. Baadaye mauti tu ilimkamata hapo. Ukitaka kumjua Mungu ni nani, wewe mpeleleze tu utamjua. Daudi alianzisha maovu hapa. Hawa watoto wa huyu mzee walikuwa na shida kweli, lakini shida zao huenda sisi tumewazidi. Sisi tunaweza kuwa mbali zaidi. Kuna mtoto mwingine hatutaongea habari zake, anaitwa Adonia. Adonia naye alijirusharusha, naye baadaye ilibidi afe, akapigwa. Katika maisha haya, wakati mwingine anayeweza kukutia moyo hata sio yule mliyezaliwa pamoja, anaweza tu kuwa mtu mwingine yoyote ambaye ameyatoa maisha yake kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Daudi akavuka kile kijito Kidroni na familia yake na timu kubwa ya watu. Itai naye akavuka na watoto wake na vyote, timu yote iliyomfuata kutoka kwenye ile kambi yake ya jeshi, akavuka kijito kile Kidroni. Jioni ya leo nataka kusema hivi, yapo mambo mengi katika maisha yetu ambayo tunapovuka kijito Kidroni yapaswa tuyaache. Tunapotaka kuwa wafuasi wa kweli wa Yesu, tunapotaka kwenda kwa ajili ya kufanya kazi yake, lakini zaidi ya yote tunaposafiri kwenda katika Kanaani ya mbinguni, yapo mengi ambayo tunapaswa tuyaache. Moja ni uongo, lakini pili ni usaliti. Huyu Abisalomu alikulia nyumbani kwa mfalme. Neno la Mungu lilisomwa, alijua huyu mfalme Mungu amemweka, lakini roho yake ilikuwa ni mbaya, alikuwa hajaongoka.
Haya mambo yanapaswa yaachwe hapo Kindro. Upinzani wa mambo yoyote ya kazi ya Mungu unapaswa uachwe Kindro. Umbea wowote unapaswa uachwe hapo. Alafu wakati mwingine tumekuwa wambea kweli. Siku hizi hata wale wa makanisa mengine wanatushangaa, mbona Waadventista mnaandikana sio kwenye mitandao huko maneno ya ovyo. Hayo ni mambo ya kuacha wapi? Kindro. Zaidi ya yote, dhambi lazima tuikatae. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo unasema na mimi nataka kuungana kama vile Itai Mgiti anayemwambia Daudi. Na unajua katika neno hili Daudi anasimama badala ya Kristo, na Itai Mgiti anasimama badala ya wewe na mimi. Unasema mimi nitakwenda pamoja nawe Bwana, kama ni kusudi lako, kwa nini usinyooshe mkono? Kama hilo ni kusudi lako, kwa nini usisimame? Jioni ya leo tunapotaka kwenda kuomba, unasema kwa kweli nimeisikia sauti ya Bwana. Haya maovu yote nataka niache Kindro. Tumeimbiwa ule wimbo na waimbaji wetu kwamba makambi ni kituo cha kujazia mafuta, lakini makambi pia ni mahali ambapo lazima tuzitengeneze taa zetu vizuri zifae. Tumruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yetu.